Tunakuenzi mahali pako katika jina la Yesu. Tunakusifu Bwana, tunasema upokee sifa, upokee ibada, ni kwa sababu unastahili mahali pako patakatifu katika jina la Yesu. Bwana, tulikuwa katika mlima mtakatifu Jumapili iliyopita, na Bwana tukanyenyekea, tukainua mikono yetu mbele zako, tukakuapia Bwana, ikiwa utatupa tena kuona Jumapili ingine kama leo, Bwana tutakusanyika mara tena kuja kusema pokea sifa, kuja kuleta shukrani zetu katika mlima wako mtakatifu katika jina la Yesu. Tuliapa kwamba Bwana hatutasahau, tutakuja Bwana kuimba nyimbo za sifa, tutakuja kukuinua mahali pako patakatifu katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo tumekusanyika Bwana mchana wa leo kufanya, hivyo ndivyo tumekuja mfalme wa ajabu kuinama tu na kuinuka jinsi ilivyo juu mbinguni, kusema mtakatifu, mtakatifu ni wewe, na kwamba matendo yako yamejaa na utakatifu katika jina la Yesu. Asante kwa ulinzi wako katika maisha yetu Bwana. Asante maana wiki mzima umetembea nasi. Asante Bwana maana umetupa riziki ya kila siku katika jina la Yesu. Hatutaki kuichukulia jambo hata moja kuwa ni kawaida, maana wapo wengi waliokuwa pia kama sisi Jumapili iliyopita, na jana Bwana majeshi wengi walishushwa kaburini ni kwa sababu waliiaga dunia. Mfalme wa ajabu, wapo wengine wamelala mahospitalini, Mungu wa Israeli, na hatutakufanya jambo lolote jema ambalo lingekufanya Mungu wa Israeli utuhurumie, utupe wakati mwingine Bwana, bali kwa sababu kazi yetu haijaisha, umetupa nafasi ili kwamba tukutumikie Bwana, ili kwamba tukusifu katika ulimwengu walio hai. Ni kwa sababu tuendako hakuna kazi katika jina takatifu la Yesu Kristo, na ndio sababu tunasema Bwana, imediwa na inuliwa na mioyo yetu katika jina la Yesu. Umelinda familia zetu kiasi kwamba Bwana hatuna neno la kunena Bwana, ila kuinama tu kusema pokea shukurani zetu. Bwana, majeshi uliyotenda ni mengi kiasi kwamba hatuwezi tukahesabu moja kwa moja mbele zako, ila Bwana pokea sifa na utukufu, maana ni zako. Tumekusanyika mbele zako, unayetufahamu na unayetujua vyema katika jina la Yesu. Kila moyo ulio mahali hapa katika hekalu lako takatifu unatufahamu Bwana. Wapo walioingia kama ana mtumishi wako ambao mioyo yao Mwenyezi Mungu imejawa na huzuni, imejawa na uzito na mapito ambayo ni magumu katika maisha yao, ila Bwana tunashukuru ni kwa sababu tulipokuja pana tegemeo, pana ushindi, pana msaada, pana tegemeo la maisha yetu katika jina la Yesu. Hivyo basi unavyonena katika neno lako Bwana, kana kwamba tukutwike mizigo yetu, tulete mizigo yetu kwako katika jina la Yesu. Bwana, tumetoa mizigo ya magonjwa madhabahuni pako, tumetoa mizigo Mwenyezi Mungu ya kuteseka katika biashara uweponi mwako kwa jina la Yesu. Tumetoa mizigo ya familia zetu kwako Bwana, mizigo ya watoto wetu wanaohitaji karo walioko shuleni Bwana tumekuletea katika jina la Yesu Kristo. Mizigo ya kazi zetu Bwana, mambo yanayotufanya tukose kulala tunalia usiku Bwana, yote tumeachilia katika ya madhabahu kwa jina la Yesu, na tunajua Bwana kwamba we have placed them in safe hands in Jesus name, na tunajua kwamba Bwana utatenda kadri na mapenzi yako Yesu, utajidhihirisha katika maisha yetu, na kwa yote ukajitwalie sifa na utukufu, maana ni zako. Mtumishi wako Musa alipopanda katika mlima kukutana nawe akurudi vile Bwana. Biblia inasema alirudi akimetameta kiasi kwamba Israeli aliyowaacha chini ya mlima walipomuona walimuogopa. Tunaomba Bwana, tunaposhuka kutoka katika huu mlima kwa jina la Yesu, turudi tukimeremeta Bwana, turudi mioyo yetu ikimetameta, ikiwa imejawa na furaha katika jina la Yesu. Ukiwa umechukua mizigo yetu wewe mwenyewe Bwana, ukiwa umejitwika huzuni yetu wewe mwenyewe kwa jina la Yesu, ni kwa sababu Bwana tunafahamu na tunajua kabisa na hatuna shaka kwamba Yesu mwana wa Mungu unaweza. Hivyo basi Bwana, yote tumeachilia kwako, yote tumekupa Bwana, mizigo yetu, mahitaji yetu, kila kitu kutuhusu Bwana tumeyaacha katika ya madhabahu kwa jina la Yesu. Uliahidi utashughulika, shughulikia kila kitu Bwana, na kwa yote ujitwalie sifa na utukufu, maana ni zako. Na zaidi ya ombi ili Bwana, mapenzi yako kwetu yatendeke, maana katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Amen.